Naitwa Shogo Richard Mlozi Sedoyeka. Mimi ni mwanzilishi na afisa mtendaji mkuu wa Fungua Trust, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambaye ninaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika bunge hilo. Siku ya leo Fungua Trust, taasisi ambayo ninaisimamia, imeandaa sherehe hii ya kusherehekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwezi huu wa tatu, leo tarehe 7, ambapo tunajua sherehe hizi duniani zinafanyika au kilele chake ni kesho siku ya tarehe 8 mwezi wa tatu kila mwaka. Kwa sisi katika siku ya leo kama Fungua, kwa kushirikiana na wanawake wa Bunge la Afrika Mashariki ambalo mimi ni mmoja wao, tumeandaa sherehe hii katika kusherehekea. Lakini kama unavyojua, sherehe hii mwaka huu inaandaliwa katika kuhamasisha wanawake kuwa zaidi katika masuala ya kiteknolojia, masuala ya ubunifu, ili kuweza kuleta chachu katika mambo ya usawa wa jinsia. Lakini sisi katika kuadhimisha sherehe hii tumeona twende mbali zaidi, tuiangalie sekta ya utalii, lakini sio sekta ya utalii tu, tuiangalie pia sekta ya utalii na sekta nyingine nyingi. Kama tunavyojua, sekta ya utalii imeshikana na sekta zingine. Kwa unapoongelea utalii, unaongelea sekta zingine nyingi. Inaweza kuwa sekta ya afya, kuna masuala ya fedha, kuna masuala ya miundombinu na masuala mengine mengi. Kwa hiyo sisi leo hapa tumekutana kujadili masuala yatakayohusiana na namna gani wanawake wanashiriki kuwa na ubunifu, lakini katika masuala mazima ya teknolojia, katika masuala ya utalii na sekta nyingine za kimkakati zinazoshikana na utalii. Katika sherehe yetu hii ya leo tumepata bahati ya kuwa na wasemaji wakuu mbalimbali ambao wataongelea katika maeneo mbalimbali. Eneo mojawapo ambalo kwanza kabisa tuna mgeni wetu wa heshima ambaye ni mgeni wetu rasmi anayeitwa Miss Christina Musisi. Yeye ni anatokea UNDP hapa Tanzania kama mwakilishi. Yeye ndiyo mgeni wetu rasmi atakayetufungulia, na kwa ujumla yeye ataongelea masuala ya uongozi kwa wanawake hasa katika utalii. Lakini pia tunao wageni wengine ambao tunaye Mama Zakia Meghji ambaye kama tunavyojua huyu ni mheshimiwa ambaye ameitumikia sekta ya utalii kama waziri kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya waziri yoyote ambaye ameweza kukaa katika wizara hiyo ya maliasili na utalii. Lakini pia aliwahi kuwa waziri wa wizara ya fedha, lakini pia aliwahi kuwa waziri wa wizara ya afya. Leo yeye ataongelea pia kukua kwa teknolojia toka enzi hizo akiwepo ofisini, kwa sababu sasa hivi amesha staafu. Je, utendaji ulikuwaje katika sekta hiyo ya utalii hasa kwa wanawake, na sasa hivi ambavyo tunaona kuna ukuaji sana wa masuala ya ubunifu, lakini pia tuna ukuaji sana wa masuala ya teknolojia. Lakini pia tunaye Brenda Msangi ambaye yeye ni afisa mtendaji mkuu wa CCBRT. Yeye ataongelea masuala mazima yanayohusiana na utalii wa afya. Kama tunavyojua, nchi yetu kupitia serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wameboresha sana huduma za afya hapa nchini, na katika kuboresha huduma za afya ina maana wameongeza fursa nyingi zaidi za utalii wa tiba, kuweza kuwavutia watu wengi kutoka nchi za mbali au watu ambao wako katika maeneo tofauti na hospitali zilipo. Kwa mfano, mtu anapokuja hospitali ya Muhimbili kutokea mkoa mwingine, huyo ni mtalii wa ndani. Lakini tunaweza tukawa na mtu kabisa anatoka nchi nyingine katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo pia ataongelea kuhusiana na utalii wa tiba. Lakini pia tunao wasemaji wengine kama Mheshimiwa Winnie Odinga ambaye hatuko naye hapa kwa leo, lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia tutaweza kumsikiliza na tutaweza kuuliza maswali au pia kuchangia, ambaye yeye ataongelea masuala mazima ya teknolojia katika masuala ya kilimo, ambayo pia unapoongelea sekta ya kilimo ni imeshikana moja kwa moja na sekta ya utalii. Lakini pia tunaye msemaji mwingine mkuu ambaye ni Profesa Eda Luoga. Yeye ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara hapa nchini, ambaye yeye ataongelea masuala mazima ya elimu ya utalii na nini tufanye ili tuweze kuwa na ujuzi unaostahiki kuweza kutoa huduma bora katika sekta hii.